Sasa mtazamaji wa Bongo5, karibu sana kwenye exclusive interview, na leo tumepata bahati ya kufanya mahojiano na mchungaji ambaye pia ni mwanasheria, Bwana John Kiashama. Huyu ni mchungaji wa kanisa la River of Healing Ministry of Tanzania ambalo linapatikana Kiluvya. Kiluvya ni Ubungo by the way, si ndio?
Ndio.
Okay, sawa. Karibu sana, karibu sana Bongo5. Na leo tunahisi tutapata vitu vingi sana kwa sababu nakumbuka kama sikosei ulitia nia jimbo la Kibamba. So utatuambia hali ya wajumbe ikoje, wajumbe wamekugaragaza. Tutaongelea vitu vingi sana, lakini pia tutaongelea na mambo ya Mungu na mambo mengine ya kisiasa, kwa sababu tunajua mwaka huu ni wa uchaguzi na wewe ni mmojawapo watu ambao ulitia nia. Obviously ni mwanasiasa, mchungaji, alafu ni mwanasheria. Una vyeo vitatu vikubwa sana ambavyo tunaamini Watanzania watapata madini makubwa sana kutoka kwako. Karibu sana, tunamkaribisha mchungaji wetu ili aweze kutufungulia interview yetu. Karibu sana.
Nashukuru sana. Kwanza nikizungumza kwa mwegemeo wa kitheolojia, nikianza na kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 12 mpaka 19, tunaona kwamba Yesu Kristo alikutana na wenye ukoma wa 10. Wakati wakiwa wamemwambia Yesu shida zao, Yesu akawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Wakati walipokuwa wakienda kwa makuhani, wakatakasika njiani, lakini mmoja ndiye aliyerudi kuja kutoa shukurani kwamba amepona. Yesu akauliza, wengine 9 wako wapi? Yule aliyepona akashindwa cha kusema. Sasa kutokana na maneno haya, naomba nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, na pia vile vile niwashukuru wa Tanzania na niwashukuru pia wana Kibamba kwa kuweza kuniamini, lakini vile vile pia nishukuru chama changu Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wake ndugu John Pombe Magufuli kwa kuweza kuniruhusu kunipa nafasi ya kuwa mtiania kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile pia niseme kwamba nimekuja hapa ili kushukuru chama changu kwa sababu chama changu kimeonyesha uhodari wa uongozi na umahiri katika kushughulikia matatizo ya wananchi, kiasi ambacho sisi kama vijana kwenye jimbo letu la Kibamba tumejitokeza watiania 176. Yaani hiyo ni mvuto ambao unaonyesha kwamba Rais Magufuli utendaji kazi wake umetuvuta kama vijana kujitokeza kutia nia. Lakini vile vile pia mgombea atakayesimamisha tiketi ya chama chetu katika jimbo la Kibamba amekwisha kutajwa, ni Bwana Isa Mtemvu, na mimi niko mahali hapa natangaza kwamba nitamuunga mkono.
Tano, na nahisi ulikuwa tayari mtu ambaye unafuatilia siasa na uchaguzi wa mwaka huu. Tumejaribu kuona watu watumishi wa Mungu kwa dini zote, watu maarufu yani kuna wengine ambao walikuwa upinzani awamu hii wamegeuka upande, sasa wako wanamuunga mkono sana Mheshimiwa Rais Magufuli. Hii inaleta picha gani? Ingawa kwenye mambo ya mitandao na nini, watu wengi wanajaribu kuonyesha kwamba kuna namna fulani watu wanalazimishwa kuungana na Mheshimiwa Rais. Wewe unaizungumziaje kwa upande wako?
Kwanza nikizungumza hali halisi ni kwamba ukweli unaga mbadala. Pale inapobidi kusema lazima useme. Utendaji kazi wa kushughulikia matatizo ya wananchi wa Rais Magufuli umekuwa na mfano wa kuigwa katika Afrika na duniani. Rais Magufuli alivyotatua kero za wananchi, alivyosababisha miundombinu ikawepo, alivyosababisha kila mtu akaanza kujiweza kiuchumi na uchumi kuinuka wa nchi, ametuvuta sisi, sio tu wanasiasa, amewavuta mpaka watumishi wa Mungu, amewavuta wanasheria, amewavuta wananchi. Kwa hiyo haya makundi ambayo yanajitokeza kumuunga mkono ni dhahiri kabisa yana ushahidi wa wazi unaoonekana kwamba Rais Magufuli anapaswa kuungwa mkono na kuombewa na kuendelea kulindwa zaidi ili atimize muono alionao juu ya Tanzania. Na vile vile pia ukiangalia Rais Magufuli amekuja na falsafa ya kuifanya siasa iwe ni kazi yenye heshima. Ndio maana sisi wachungaji tumeingia kwa nguvu sana kwa sababu ya msukumo wake wa kutatua, wa kuzungumza ukweli, wa kupenda haki na kutatua haki, na kutatua changamoto ambazo wananchi walikuwa nazo miaka mingi sana. Unaweza kuona kwamba miradi mikubwa serikali yenyewe tu imetosha kabisa kuifanya nchi kuinuka kiuchumi. Kwa sasa vitu hivyo sisi kama watumishi wa Mungu ambao sisi na sisi pia tunahubiri haki madhabahuni, tumeona kwamba sisi pia kujitokeza mbele ya umati wa Tanzania ili kuambia Watanzania huyu ndiye rais anayefaa kuchaguliwa na kuendelea kuongoza Tanzania, kwa sababu ni mtu ambaye Anapenda Watanzania, ni mnyenyekevu na ni mtu ambaye kwa kweli anasikiliza watu. Ndio maana misafara yake yote anasimama, anawasikiliza watu, anatatua changamoto. Na mimi niko mahali hapa pia kuwaambia Watanzania ili wajue kwamba hiki ndio kifaa ambacho Mungu ametupa.
Okay. Sawa, safi sana mheshimiwa kwa majibu mazuri. Moja ya swali ambalo labda Watanzania pia hata mimi ningetaka kufahamu, tumejaribu kuona viongozi wa dini wengi wanaingia kwenye siasa, na mimi nataka kwa sababu kwa mfano nitolee mfano, wewe ni kiongozi wa dini ambaye unatumikia labda Wakristo, si ndio eh? Mwingine labda ni kiongozi wa Kiislamu kaingia kwenye siasa. Hapa inakuwa inaleta changamoto gani kuwaaminisha watu ambao hawako pia kwenye dini yako ambao wewe ni Mkristo kwamba mimi kama mchungaji naenda kuwatumikia watu wote? Kuna dhana ile Mkristo ataenda kuwatumia Wakristo. Nyie kama wachungaji, hii najua mnakutana nayo sana. Hii mnajaribu kuwashawishije Watanzania waweze kuwapigieni kura? Na tumejaribu kuona baadhi ya wachungaji Gwajima, Asu na nani wameshateuliwa tayari. Hii changamoto gani ambayo mnakutana nayo kushawishi dini zote kuweza kukuamini na wakati aliyekuwa ni Mkristo?
Kwanza nataka niseme kwa mujibu wa Biblia Takatifu, wapo viongozi wa dini walikuwa manabii wakubwa, walikuwa ni wanasiasa. Mfano Daniel alikuwa ni mkuu wa wilaya katika serikali ya Kibabilon. Ukisoma kitabu cha Daniel sura ya kwanza, na vile vile pia ukisoma kitabu cha Daudi cha Zaburi, Daudi naye pia alikuwa ni kiongozi wa dini, lakini alikuwa pia mwanasiasa. Sasa unaweza kuona kwamba sisi kuwa wanasiasa haikuanzia kwetu sisi, ni maandiko yameandikwa matakatifu, sisi tunayatimiza. Sasa tunapokuwa katika uwanja wa siasa tunaongozwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inasema serikali haina dini. Kwa sisi tukija kwenye upande wa siasa sasa tunasimama kwa muegemeo wa katiba ya nchi ambayo ndio ambayo sasa inayotupa usawa wa kuheshimu utu wa mtu mwingine. Kwa hiyo sisi katika siasa tunakuja na dhana ya kuheshimu utu wa mtu mwingine zaidi. Na wananchi, ambacho sasa hivi kinachowafanya watupigie kura au waunge mkono serikali ni kutokana na kazi ambazo zinafanyika kwa haki na ukweli, pasipokuwa na dhana kwamba siasa ni mchezo mchafu kama ambavyo watu wamezoea.
Viongozi wa dini kwa awamu hii mmejitokeza wengi sana kuingia kwenye siasa. Nazungumzia dini zote mbili, sizungumzia Wakristo au Waislamu, tunazungumzia dini zote. Wamejitokeza sana sasa hivi kwenye siasa. Miaka ya nyuma ilikuwa sio hivi, ilikuwa wachache sana, lakini sasa hivi imejitokeza, imekuwa ni pressure kubwa sana kwa viongozi wa dini kuingia kwenye siasa. Tumejaribu kuona vitu ambavyo anafanya Mheshimiwa Rais Magufuli, amefanya vitu vikubwa sana sana ambavyo hata nchi za wenzetu wanashangaa hivi ambavyo vinafanyika. Kipindi cha nyuma labda wakati vitu hivyo vikufanyika, hamkujitokeza kuweza kukemea na kuweza kushawishi hata viongozi ambao hawakuwepo kipindi hicho ili waweze kufanya vitu ambavyo tunaona viko sahihi kwenye Tanzania. Kama tunavyoona Mheshimiwa Rais amejaribu kupunguza vitu vingi, amejaribu kunyoosha sehemu ambazo zilikuwa zimepinda hata kwenye uongozi. Mnahisi ni kwa nini kipindi kile mlikuwa kimya na sasa mnajitokeza sana?
Ujio wa Rais Magufuli Tanzania naweza nikasema ni ujio ambao ni Mungu ameuruhusu awepo Tanzania, kwa sababu unapompata kiongozi mcha Mungu, basi tayari moja kwa moja ana unyenyekevu, ni mtu mtii na ni mtu msikivu. Sasa hizo tabia za unyenyekevu, usikivu na mtu mtii ndizo ambazo zimesababisha watu wanaomcha Mungu kuunga mkono sera zake na kuunga mkono juhudi zake za kulikomboa taifa hili. Sasa mambo yaliyopita nyuma naomba nisiyaseme sana, kwa sababu sasa hivi wananchi wanataka tu Oktoba 25 kuhakikisha Rais Magufuli anaendelea kuongoza.
Okay, sawa. Kuna vitu gani ambavyo wewe kama mchungaji unaamini utavifanya mbali na kuongea kanisani, kwa vitendo, vitu gani ambavyo kama mchungaji wewe utavifanya kwa ajili ya kusupport kile anachofanya Mheshimiwa Rais?
Viko vitu vingi. Swala la ulinzi, amani na usalama wa wananchi ni la kwetu sisi sote. Mimi nitakuwa tu mhubiri mzuri sana wa kuyasema yale ambayo ni mema ambayo Mwenyezi Mungu anataka tuyaseme kwa ajili ya ulinzi na usalama na kudumisha amani. Na vile vile pia nitakuwa pia mhubiri mzuri sana wa kuambia wananchi kwamba tunahitaji misingi ya sisi wa Tanzania isibomolewe kwa aina ya ubeberu unaoingizwa katikati yetu.
Sawa. Kwa Mtanzania ambaye anakuangalia sasa hivi akajiuliza huyu anatafuta namna ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais, utamwambia nini?
Binadamu anaweza akazungumza mengi, lakini hiki ambacho nakisema mimi ni cha ukweli kwamba utendaji kazi wa Rais Magufuli umenisukuma mimi kujitokeza hadharani kuendelea kuzungumza ili Watanzania wenzangu na wao washawishike kumuunga mkono.
Shehe, kuwaza labda siku moja utateuliwa na Mheshimiwa Rais?
Yeah, sijawahi kuwaza na hilo wazo bado sina kichwani, lakini ninachoamini kama Mtanzania mzalendo, ukipenda nchi yako tukaungana pamoja kwa pamoja, basi mimi napendeza kuona wananchi wakiwa na maisha mazuri kama ambavyo rais anavyotekeleza kutafsiri nia za wananchi za mahitaji yao. Lakini vile vile pia ninapenda sana kuona na natamani watu wote wageuke sasa hivi wawe watu ambao wanatamani Tanzania iwe ya kijani na yenye mafanikio na yenye ustawi mkubwa.
Okay, sawa. Tumejaribu kuona madhehebu au dini zinaheshimiwa sana. Hata Mheshimiwa Rais jana tu amezindua kanisa Ikulu ya Chamwino Dodoma, limezindua kanisa na akawachangisha Wakristo kwa ajili ya ujenzi wa msikiti ambao unatakiwa kujengwa pale. Rais anaheshimu sana dini zote sana, na anaamini sehemu pekee zenye nguvu ni upande wa dini. Kuwatumikia Wakristo na kuwatumikia Watanzania wote, nguvu iko sehemu gani kwako wewe?
Yeah, nataka niseme kwamba kwanza unapokuwa kiongozi, watu wote ni wakwako. Wapagani, Wakristo, Waislamu, kila aina ya dhehebu la kwako. Na vile vile ambacho rais anafanya Magufuli, anajaribu kutuonyesha Tanzania kuunganisha utu, kwamba pamoja tuna dini zetu, lakini utu ndio utangulie mbele. Kwa hiyo Rais Magufuli yeye anachokifanya anaunganisha utu kwa Watanzania wote, tuheshimiane kwa utu, sio kwa itikadi za dini. Kwa hiyo hichi kitu ambacho Rais Magufuli anakihubiri kanisani, anakihubiri misikitini, ni kwamba sisi sote ni Watanzania, tudumishe utu ili amani na mshikamano uendelee kuwepo. Na vile vile pia naweza nikasema kwamba kwa jinsi ambavyo rais anafanya ni dhahiri kwamba tusikubali sera za kibeberu katikati yetu ziingie, kwa sababu zinaondoa misingi ya waasisi wa taifa hili ambalo waliiweka kwa miaka mingi iliyopita.
Okay, sawa. Nilijaribu kufuatilia baadhi ya mahojiano yako, ulikuwa ukifanya na baadhi ya radio na nini. Kuna kipindi aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Makonda alijaribu kuambia wabunge wa upinzani waondoke katika mkoa wake warudi Dodoma, kwa sababu kule ndo makao makuu na kule ndo ofisi zao. Ulijaribu kulizungumzia lile sana. Kwa sasa hivi hatunaye tena Makonda kwenye mkoa wetu. Ili wewe ulishawahi kulionaje kiroho mtakatifu?
Yeah, kwanza nataka niseme kwamba unajua kiongozi anapokuwa katika utawala kwa wakati fulani akazungumza kitu fulani, huwa tunaangalia maslahi mapana ya Tanzania. Kwa hiyo kauli yake ilikuwa ni njema kwa ajili ya maslahi mapana ya Tanzania. Lakini vile vile pia unajua kuna changamoto kubwa imeingia kwa wabunge wa upinzani wa kusaliti majimbo. Kusaliti majimbo na kuacha kuwatumikia Watanzania. Ndio maana mimi nimejitokeza kuambia Watanzania kwamba sasa hivi ikiwezekana full suit ya kijani majimbo yote, udiwani, ubunge na urais, full suit. Alafu Rais Magufuli sasa atachambua yeye yupi mzembe au yupi ambaye yuko imara. Lakini pasipo na shaka wote ambao sasa hivi wameteuliwa ni watu imara ambao tunawaamini kwamba watatekeleza kutafsiri matakwa ya Rais Magufuli kwa wananchi.
Kusaliti jimbo ni vipi?
Kusaliti jimbo ni pale ambapo unamkuta mgombea kwanza atekelezi matakwa ya wananchi. Maanake ni kwamba anashindwa kutafsiri nia za wananchi katika jimbo, na vile vile anakuwa akai katika jimbo hilo, anakaa katika jimbo lingine wakati yeye amechaguliwa wa jimbo lingine. Hiyo ndio changamoto ya ubunge wengi wa upinzani ambayo imewafanya Watanzania waanze kuwakataa sasa hivi. Yeah.
Uko na jirani hapa, labda unaweza ukatutambulisha au yeye ajitambulishe.
Naomba jitambulishe tafadhali.
Mambo vipi kaka?
Salama kabisa.
Uko vizuri ndugu yangu?
Niko vizuri kabisa.
Tuko na mwanasheria wetu ambaye pia ni mchungaji, ingawa yeye kaona wanasheria siutumikii sana, ngoja nimtumikie Mungu. Labda wewe unaweza ukajitambulisha kwa Tanzania ni nani?
Kwa majina naitwa ndugu Emmanuel Simon Kiashama, ni wakili msomi, pia ni kada mtiifu wa Chama cha Mapinduzi.
Uko pembeni ya mchungaji ambaye pia alikuwa ni mtiania. Wewe ndo unahisi ndo ulikuwa mshauri wake na nini? Mlizungumziaje mikakati ya kwanza kuchukua fomu ilianza lini?
Mikakati ya kwanza kuchukua fomu ilianza baada ya kufunguliwa dirisha katika Chama cha Mapinduzi kuanza kuchukua fomu.
Okay.
Mliwaza nini kwamba ukamshauri bwana mchungaji, bwana twende ukachukua fomu? Uliona nini ambacho kiko kwa mchungaji?
Kwanza naweza kusema kwamba mchungaji ana kipawa cha kuongoza, pia ana karama ya uongozi. Ndio sasa mchungaji pia ni mwanasheria. Kama unavyofahamu mwanasheria tunaweza kureason kwa hali kubwa sana na capacity kubwa sana tunaposhirikiana na jamii kwa ujumla.
Nasikia na wewe pia ulichukua fomu ya udiwani.
Ndio, mimi nilitia nia kwenye nafasi ya udiwani kata ya Kibamba. Kwa bahati nzuri kura zangu hazikutosha. Ndio.
Tunajipangaje sasa kwa awamu ijayo?
Sasa hivi tumejipanga katika hamu ya kumnadi mgombea aliyeteuliwa na Chama cha Mapinduzi katika kata ya Kibamba ambao ni ndugu Peter Kilango.
Kuna chochote cha kuambia Watanzania pia pamoja na waumini wa River, inaitwa kanisa la River of Healing Ministry of Tanzania la Kiluvya?
Ndio. Rai yangu kwa Watanzania kuelekea katika uchaguzi wa 2020 ni kuwapima viongozi kwa ilani zao na sera zao. Ndugu zangu wa Tanzania, tunapoenda katika uchaguzi huu wa 2020 tuwapime wagombea katika sera zao. Tuache kusikiliza sera ambazo zimejenga chuki kwa vyama vingine au chuki kwa vyama tawala au chuki kwa mtu binafsi. Tulenge sera ambazo zinatija kwa wananchi. Mfano, sera ambayo inalenga mtu anakuambia, mgombea anakuambia swala la ubwabwa, mgombea anakuambia swala la kuvunjwa mguu, mgombea anakuambia swala la kupigwa risasi. Ni vitu ambavyo havina tija kwa wananchi. Wananchi sasa hivi wameelimika, wananchi sasa hivi wanafahamu uongozi bora ni upi. Kwa mfano, ukiangalia Chama cha Mapinduzi 2015 2020 yamefanya mambo mengi kwa muda mfupi. Sera ya Chama cha Mapinduzi au ilani ya Chama cha Mapinduzi imetimizwa kwa 120%, naweza kusema hivyo.
We ni wakili pia, si ndio? We ni wakili, lakini mimi nataka kujua wakili wako na utumiaje.
Wakili wangu kwanza nautumia katika swala la kuhakikisha kwamba nawatumikia wananchi. Kuwatumikia wananchi ni kuna njia nyingi. Moja ya njia hapo ni kutumia elimu yako kwa manufaa watu wengine. Ukisoma katiba ya Chama cha Mapinduzi 1977 inasema kwamba mimi kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi nitatumia elimu yangu kwa manufaa watu wengine. Ndivyo mimi ninavyofanya. Kwa mfano kata yetu ya Kibamba tulianzisha utaratibu kupitia mwenyekiti wetu wa wilaya CCM ndugu Lucas Mgonja, ambapo walitumia wanasheria kutoa msaada wa kisheria katika kata zote 14 wilaya Ubungo.
Sawa. Mimi naona bwana diwani mtarajiwa umeongea vitu vikonki sana. Mchungaji, wewe ni mwanasheria pia, lakini mimi nataka swali langu lije kwenye upande kwamba tuje kwenye mambo ya dini. Sasa hivi kumekuwa na story nyingi sana kwamba viongozi wa dini kuna namna, yani hii madhehebu yamekuwa mengi, kuna namna wanatafuta hela. Wewe umekutana nazo hizi habari? Sidhani kama zitakuwa ni ngeni, na kama ni ngeni nitakuwa nijiulize maswali mengi sana. Ni vitu ambavyo watu wanasema oh, madhehebu yamekuwa mengi sana, hela, wanatafuta hela. Hizi nyie mnawaga mnawezaje kuwashawishi watu wawache kuamini maneno kama haya? Kwa sababu mimi ninachojua, mtu yoyote anachoongea neno la Mungu anatakiwa kuheshimiwa. Lakini hizi issues zinakuwa zinaleta crisis kwenye masuala ya dini. Hata watu kwanza kuaminia dini fulani inafaa, dini fulani haifai kwa sababu ya hivi vitu. Na waanzilishi ni nyie. Labda unaweza kuwaambiaje Watanzania pamoja na Wakristo na Waislamu?
Kwanza nataka niseme kwamba unapozungumzia dini unazungumzia njia ambazo mwanadamu anazitumia kumtafuta Mwenyezi Mungu. Sasa hizi njia ambazo mwanadamu anazitumia kumtafuta Mwenyezi Mungu zimegawanyika. Kuna upande wa Kristo, kuna upande wa Uislamu. Sasa unaweza kukuta kwamba unapoanza kutangaza mema kwamba watu wafuate mambo mema, kuna wengine pia wanafuata mambo mabaya. Tayari umeshatengeneza makundi ya kukupinga ya watu ambao hawataki mema. Sasa watu kuzungumza wanachozungumza ni mojawapo tu ya mapambano ya kuhakikisha wanakuvunja moyo ili kazi ya Mwenyezi Mungu usifanye kama ambavyo Mungu amekutuma kuifanya. Na haya makwazo sio sisi pekee yetu tushakutana nayo, hata mitume, manabii waliopita makwazo hayo walikutana nayo ya kuhusu watu kuzungumza kinyume na kazi ambazo Mwenyezi Mungu amewatuma waweze kuzifanya. Kwa hiyo cha msingi ni kusimama katika wito wako pasipo kuogopa kinasemwa nini, ili kutimiza kazi ya Mungu aliyokutuma mbele ya watu.
Watu washaye kusikia vitu kama hivi na labda ukaona utofauti kanisani?
Utofauti sijauona kwa sababu maneno yanaposemwa mengi, ukiingia kwenye maombi unayafuta. Na ukishaomba maana yake unayafuta. Ukishayafuta basi lile la Mungu linasimama na kusudi la Mungu linasimama. Na ujue kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kumzuia Mungu asifanye kazi. Ila mwanadamu anaweza kumzuia asifanye kazi. Sasa unapopambana na mimi kama wakala wa Mungu, basi unapambana na aliyenituma ambaye ni Mungu, na ambapo hutamweza Mungu kabisa.
Okay. Kabisa. Kuna watu labda washaye kukuambia hivi direct, waumini wa kawaida.
Ya mengi yanasemwa kulingana na tabia za watu wanaokuja kanisani. Maanake watu wanaokuja kwa nyumba za ibada wanakuja na tabia mbalimbali. Unaweza kukuta unamkataza mtu asifanye tabia ya uzinzi au tabia ya ulevi au tabia fulani. Mtu ile kitabia anaipenda, lazima atakutengenezea mazingira ili uchoke kumfuatilia tabia ile aweze kuiacha. Ndio maana unakuta sisi wachungaji tunapoendelea kuhubiri habari njema tunapunguza uhalifu mtaani. Ndio maana uhalifu umepungua. Ndio maana kama ulisikia hivi karibuni hata jeshi la polisi limesema kwamba matukio ya kiuhalifu yamepungua mtaani. Kwa sababu gani? Nyumba za ibada zinafanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba matukio ya uhalifu yanapungua, watu wanageuka na mgeukia Mungu.
Okay, sawa. Mimi naamini umepitia changamoto nyingi sana na mpaka sasa bado unaendelea kupitia changamoto. Ni kitu gani ambacho, changamoto gani ambayo ulikumbana naye kubwa sana kutarajia kukumbana naye katika kazi yako ya kumtumikia Mungu?
Naomba nisizungumze changamoto zangu kwa sababu kuna mtu anayenisikiliza nitamvunja moyo. Naomba nizungumzie kwamba ukipenda na ukianza kumtumikia Mungu, Mungu anakuwezesha mambo yote.
Maana yangu ni hivi, ulikutana na changamoto ukaisolve. Unaelewa hapo? Changamoto ulikutana naye kubwa sana alafu ukaisolve changamoto wewe mwenyewe hukutarajia kama unaweza kufanya.
Changamoto ambazo tunakutana nazo kama watumishi wa Mungu nyingi tunazitatua kwa njia ambazo za kimuujiza. Ndio maana nakuta kwamba siwezi kuzungumza changamoto hipi kwa sababu zinakuja nyingi kubwa, lakini vile vile pia niseme tu kwamba nizungumzie tu ushindi, nisizungumzie habari ya changamoto, kwa sababu mimi kama kiongozi niache kumbukumbu kwamba kumtumikia Mungu kunalipa. Yep.
Okay, sawa. Mimi nashukuru sana. Labda kwa watu ambao wanakuangalia ungependa kuambia neno gani ambalo nahisi hatujaliongelea hapa na ungetamani walisikie kutoka kwako?
Mimi naomba niwaombe wa Tanzania kwamba tunaelekea katika uchaguzi mkuu. Naomba kura yao iamue matokeo mazuri na iamue maendeleo katika mitaa yao. Na naomba Tanzania tumpe kura nyingi sana Rais Magufuli. Tumpe kura nyingi sana zijae, kwa sababu ameshaonyesha muono wa kufanya kazi vizuri na kazi zake zinaonekana.
Kwa waumini sasa, kwa sababu wewe pia ni mtumishi wa Mungu, kwa waumini labda ungetaka kuachia maneno gani ya kiroho?
Waumini, naomba niwaombe waumini wangu tuendelee kuombea nchi, tuombee uchaguzi mkuu na tuombee viongozi wetu, na pia ndugu Rais, ndugu Magufuli kama mgombea wa Chama cha Mapinduzi tumuombee sana. Pole. Pole.
Okay, sawa tena.
Kwa waumini ningependa niwaombe, nchi inaingia katika uchaguzi mkuu. Kila muumini atenge muda wa kufunga na kuombea uchaguzi mkuu, na tuombee pia wagombea wote, lakini vile vile pia tumekwisha kuona kwamba maombi yetu Mungu anayajibu, kama ambavyo tuliomba Mungu akafukuza corona Tanzania, na leo tuombe Mungu amsaidie Rais Magufuli aimarike, apate afya njema, apate nguvu, hatimaye aweze kuongoza tena kwa awamu ya pili.
Mimi nashukuru sana, tumefanya interview nzuri ambayo ni fupi inaeleweka. Kwa Watanzania ambao wataifuatilia naamini watajifunza kitu kikubwa sana kutoka kwako. Nakushukuru sana Bwana Wakili Kyashama, pia Mchungaji Kyashama, niwashukuru sana pia niwatakie kila la kheri kwenye majukumu yenu ya kujenga taifa letu. Asante sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asanteni sana.